Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kabla sijaelezea haya, nataka niwaeleze sisi tuko wapi. Sisi tuko ndani ya msikiti hapa, na tunajua msikiti ni nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kawaida mwanadamu siku zote ataka mtunge Mwenyezi Mungu popote aliyoko, lakini umtunge zaidi Mola ukiwa ndani ya nyumba yake, kwa sababu ikiwa mtu walillahi almathalul ala, ikiwa wamuogopa kiongozi yoyote ukiwa huko kwake, ina maana ukiwa kwake ataka uoneshe uoga wako mkubwa zaidi.
Tayyib.
Kwa hiyo sisi hapa tuko ndani ya nyumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na niko na ndugu yangu hapa mbele yenu ambao aitwa Muhammad Faraj Muhammad maarufu Badi au jina lingine Sola. Huyu ni kijana ambaye kwamba ameinukia kwa kusoma madrasa zaidi kuliko kusoma mambo ya elimu za sekula, lakini aliinukia ni mzima, hana tatizo lolote. Mitihani ya Mwenyezi Mungu tu aliipata akakosa mato yake, na alhamdulillahi Mungu amempa zipawa zengi, lakini alikuwa apenda dini kuanzia ujana wake, na sasa amekatikiwa, amekuwa ni muadhini msikitini hapa Lamu, msikiti ambao wajulikana kama msikiti wa Rasul Khair, kwa jina maarufu Raskopo, msikiti Raskopo ambao uko karibu na hospitali ya Ibn Sina na hospitali ya Kombo, uko hapo na msikiti, na yeye ni muadhini wa hapo, na yuadhini lillahi taala.
Alhamdulillah. Kombo.
Na si yeye alionambia haya nitakao kuyazungumza au hili ombi nitakalo kulitanguliza, ni mimi nilipojua hali yake na kukutana na yeye nikamuomba, kwa nini hatufanyi hasa. Pengine kuna watu najua wapenda sana kufanya kheri, lakini hawajui ile kheri waifanye kwa nani. Huyu ni mtu ana familia, ana mke, ana na mtoto, lakini hali yake ni nini? Hawezi kujishughulisha na kazi nyingine. Yuadhini pale lillahi taala pale msikitini, na hakuna msaidiao wala hana mshahara wote. Kwa hiyo yule yoyote atakayekuonelea kwamba ana kheri, sadaka yake atataka kumtunukia, sawa ni kwa mwezi, sawa ni kwa siku atakao yeye, ndugu yangu Badi atawatajia namba yake ya simu, mutamtumia yeye mwenyewe. Yeye uko na ahli yake, wameaminiana wao wenyewe, wala usiwe na haja kuniambia ustadhi nitapitia kwako, la, usinipe mimi, pitia kwake yeye, anao namba yake ya simu, utampigia ukiwa wataka M-Pesa au ndio ataka kuonana na yeye, umpe maelezo, akupe maelezo, atakutajia namba ya simu na ujue. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, chochote utakachokitanguliza kwa Mwenyezi Mungu utakipata. Chochote cha kheri utakachokifanya, kheri yoyote utakipata kwa Mwenyezi Mungu, hakipotei. Waweza kufanya jambo kumfanyia mwanadamu likapotea, lakini ukifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu halipotei. Na uzuri ni kwa huu bwana, yeye hata ukimfanyia hiyo kheri hawezi kujua, ile ikiwa mwenyewe wapenda ujulikane. Lakini ikiwa unataka kufanya sadaka yako ya siri, hata ukaja ukamwambia bwana hii hapa, hakuoni miskini. Kwa hiyo sadaka yako ya siri utakayo, sadaka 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 huvunda hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msaidie mwenzako leo duniani, muondoshee dhiki mwenzako leo duniani, Mwenyezi Mungu akuondoshee dhiki nyingi kesho akhira. Kwa hiyo mimi naomba yoyote yule ambaye kwamba atakuwa ataka kufanya kheri kumsaidia naye ndugu yetu huyu, basi atukue hiyo namba ambayo kwamba yeye ataitaja, mutaweza kuwasiliana na yeye insha Allah Taala. Mimi namuelewa vizuri, mimi namjua vizuri, nimewahi kuwa na yeye madrasa alipokuwa ni kijana, tumekulia pamoja, kwa hiyo namuelewa vizuri vizuri. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na yeye, na wewe ikiwa umeniamini mimi au kama hutuamini sisi, amini hapa sehemu tuliyoko kwamba tuko kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu. Inshallah, Badi wasalimie na uwape hiyo namba yako ya simu, itae kwa makini. Inshallah yule atakayekuwa na uwezo wote atajitolea insha Allah Taala.
Alhamdulillah ustadh, barakallahu fik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Majina kamili ni kama hivyo alioelezea ustadhi. Kwa jina naitwa Muhammad Faraji Muhammad, la pili Badi, nickname Sola.
Wadhini hapo Raskopo kama alivyoelezea ustadhi, na sina malipo aina yoyote kama alivyoelezea ustadhi, wala sina haja kutia taliki nyingi, lakini namba yangu kwa wale aliokuwa na uwezo kuweza kunisaidia, namba yangu ni 07
Mwanzo taja +254 kisha 7 0, namba yako ni,
07
ngoje tupate kuitaja kwa ehe, we taja
07 02 91
0702.
91 30 06.
Yani 0 0702 91 30 06.
30 06.
Kwa ufupi namba yake ni hii, na wewe utainena +254
+254
702
702
91 30.
91 30 06.
Hiyo ndio namba yake. Kwa Kiswahili jumlisha 254 alafu 702 91 30 06. Kwa Kizungu +254 702 91 30 06. Hiyo ndio namba yake, na ukituma M-Pesa itatoka jina gani?
Muhammad Faraji Muhammad.
Muhammad Faraj Muhammad. Inshallah, yoyote atakayekuwasiliana naye, na mimi nitawaandikia hii ni namba insha Allah taala hapo. Kwa hiyo atakayekuwasiliana naye ataweza kuwasiliana naye, msaidie mwenzako, na wewe Mwenyezi Mungu akusaidie katika mambo yako.
Alhamdulillah.
Ahsantum, shukran.
Shukran, barakallahu fik.
Asante.